Naitwa Katule Godfrey Kinga Mkono, diwani wa Kimba, mwenyekiti wa halmashauri ya Kyela. Leo tulikuwa na baraza la robo ya pili ambayo tumejadili mambo mbalimbali ikiwemo mapato pamoja na mambo mengine, lakini leo tulikuwa na hoja pia inayohusiana na masuala ya kiutumishi. Wako watumishi watatu ambao leo tumechukua hatua. Mmoja alikuwa afisa mtendaji wa Nkuyu, anatuhuma alikula fedha ambazo ni kama milioni 4 na tuhuma zingine tumeamua kumfukuza kazi, na mtumishi mwingine ana kosa la utoro ambaye kuanzia 2025 naye alikuwa afisa mtendaji, kwa mara mwisho alihudumu kata ya Kyela, lakini naye tumemfukuza kumfukuza kazi. Mtumishi wa tatu alikusanya fedha mwaka uliopita milioni 6 kuingiza kwenye akaunti. Yeye baada ya kuingiza fedha kwenye akaunti tumemchukulia hatua ya kuweza kumpunguza mshahara, kumkata 15% kwa mujibu wa sheria ndani ya miaka 3. Yote haya tunayafanya kwa sababu tunahitaji halmashauri ya wilaya ya Kyela watumishi wote wa umma wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais anazidi kutuelekeza kwenye mabaraza yetu kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri mali za umma. Sisi Kyela, hii ni awamu yetu ya tatu. Tumefukuza watendaji 7, kuwafuta kazi wawili, kuwakata mishahara, na watumishi wawili huko nyuma tuliofukuza kazi walikuwa ngazi za kilimo, mwingine afya. Leo tunazungumza watumishi hao. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi na watumishi wote wa umma wilaya ya Kyela wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sasa halmashauri ya Kyela haitaki pesa zao na mali za umma zichezewe. Asanteni sana.